Mazuri.
Kuna wale walikuwa na memory verses.
Wawili peke yao, sio? Wawili tu peke yao.
Ndio.
Yeah. Ile fupi fupi.
Exodus chapter 20.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Rogers Mkulu na niko na memory verse kutoka katika kitabu cha Exodus chapter 20 verse 8. It says, "Remember the Sabbath day and keep it holy."
Makofi kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Evelyn Mandala, niko na memory verse. It comes from book of Exodus chapter 20 verse 13. He said, "Do not murder."
Do not murder. Usiue. Kwa Kiswahili usiue. Kwa Kinyore urelata hawe.
Tulikuwa na wimbo wa kusambaza upendo. Tunaanza. Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yesu atuchunga, mchunga wetu, naye atufuta machozi yetu mikononi mwake hatuna hofu, daima twapata wokovu wake. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Bwana Yesu alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Huo tumeufupisha hivyo, lakini pia walikuwa na shairi la kusema asante kwa wamama wazazi ambao wako hapa. Sijui kama mtaturuhusu.
Mtu mmoja ama anasema pamoja wote?
Ndio.
Hawasema mara moja.
Tunaanza. Miezi 9 ndani yako kinibeba kwa uchovu, ni mdogo sijasema, kinyesi changu kafua, hospitalini hukuchelewa, ni kuwako mdhaifu, maana kuwa mama, Mungu akubariki. Miaka 9 kando yako kiniondoa uovu, utovu wa nidhamu ndani yangu kauondoa, usafi kanifunza kuoga, kufua, sugua meno, maana kuwa mama, Mungu akubariki. Ulijinyima nipate, hukutaka nikose. Nimekula, nimevaa, nimelala na nimesoma. Haya yote ni kwa upendo na kesho lako mama. Maana kuwa mama, Mungu akubariki.
Na baba.
Pole, pole kwa asiye na mama mzazi. Mheshimu mlezi wako, ndio mamako mzazi.
Hata hivyo, Yesu kasema, mimi ndio mzazi wa mayatima. Maana kubwa mama, Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni.
Tupigie baba makofi. Baba, tupigie baba makofi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema tupigie wa baba makofi, si ndio? Wa mama. Sio baba.
Hatujawachukia, baba ndiye anatangulia kubeba mtoto alafu anapea mama anaendeleza shughuli.
Amen, amen, amen. Tupigie makofi. Basi tupigie mama makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Tushangilie mama mwingine amenyamaza amekaa pale. Mama kwa mama.